Wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu, wamekuwa wakiumwa na maradhi ya tumbo. Kuna wengine wana uvimbe tumboni, kuna wengine wana maradhi ya gesi, kuna wengine wana michibuko katika tumbo lao, na wengi sana walikuwa wakinipigia simu. Sasa umefika mwisho wao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia mimi kuja na dawa hii hapa, dawa ambayo inatibu maradhi mengi sana hii dawa. Lakini maradhi ambayo niliyoyaorodhesha humu nitayataja hapa mbele inshallah, ili Mwenyezi Mungu akuponeshe maradhi yako haya nitakayokutajia. Kwa hiyo ikiwa unasumbuliwa na maradhi haya ambayo nitakutajia hapa, basi dawa yake, tiba yake ni hii hapa. Anasema dawa hii inatibu uvimbe tumboni. Ikiwa mtu ana uvimbe katika tumbo lake ndani kwa ndani, au mtu ana uvimbe katika kizazi chake, au mtu ana uvimbe wa miaka mingi sana, ashatumiwa madawa mengi sana ya hospitali, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamfanyia wepesi. Kwa mtu yoyote, awe mwanamume awe mwanamke, akiwa na tatizo la uvimbe tumboni mwake, basi njoo uchukue dawa hii hapa. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utapona maradhi yako ya uvimbe. Kwa kama unasumbuliwa na tatizo la uvimbe tumboni, basi ukija kuchukua dawa hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatizo lako lote la uvimbe tumboni Allah ataliondosha. Lakini pia dawa hii inatibu maumivu ya tumbo. Mtu ambaye ana maumivu makali ya tumbo, basi akija kutumia dawa hii, basi maumivu yote ya tumbo makali yataondoka. Kuna watu wengine wanahisi kama kitu kinanguruma katika tumbo, kama kuna kitu kinatembea katika tumbo, hajui ni nini, basi yale yote yataondoshwa ukija kutumia dawa hizi hapa. Lakini pia dawa hii inatibu gesi. Watu wengi wamekuwa wanasumbuliwa na maradhi ya gesi, hususan kwa hivi vyakula ambavyo tunakula sisi katika zama hizi. Gesi imekuwa ni tatizo kubwa sana katika maisha yetu ya sasa hivi, kwa sababu kutokana na vyakula ambavyo watu tunavyokula. Kwa ikiwa unasumbuliwa na tatizo la hii gesi, basi ukija kuchukua dawa hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, gesi ya aina yoyote katika tumbo lako, katika mwili wako inatibika kupitia dawa hii. Lakini pia hii inatibu maumivu chini ya kitovu. Mtu yoyote aliyekuwa na maumivu chini ya kitovu, hususan wakina mama, wanawake wanakuwa na maumivu makali chini ya kitovu, basi kama una maumivu hayo, njoo chukue dawa hii ndugu yangu Muislam. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuponesha maradhi yako. Lakini pia matumbo ya kina mama wakati wa period, wanawake ambao wakati wa period wanaopata maumivu makali sana ya tumbo, basi ukija kutumia dawa hii tatizo lako lote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala litaondoka na hutopata maumivu ya tumbo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho, na inatibu maradhi yote ya tumbo. Kwa Muislamu, kama unasumbuliwa na uvimbe tumboni, kama unasumbuliwa na gesi tumboni, kama unasumbuliwa na maumivu ya tumbo wakati wa period, kama unasumbuliwa na maumivu ya chini ya kitovu, basi njoo chukue dawa hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, matatizo yako yote ya tumbo yatakuwa ni yenye kuondoka. Dawa hii ukitaka dozi nzima ni kopo hizi hapa tatu, hii ndio inakuwa dozi nzima. Kwa kama una mgonjwa wako anasumbuliwa na uvimbe tumboni, anasumbuliwa na gesi tumboni, anasumbuliwa na maumivu makali ya tumbo wakati wa period, anasumbuliwa na maumivu yoyote ya tumbo, basi njoo chukue dawa hizi Muislam, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maradhi ya tumbo ya aina yoyote yataponeshwa kupitia dawa hii kwa uwezo wake na kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nipigie simu namba za 0688 38 22 85, 0688 38 22 85 au WhatsApp namba 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. Nipigie simu kama upo Dar es Salaam, basi hizi dawa utazipata, na kama upo Zanzibar pia hizi dawa za uvimbe tumboni, gesi, maumivu makali ya tumbo kwa kina mama wakati wa period, basi utazipata hizi dawa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tukutane katika pati zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.